Wakili Madeleka aliwahi sema kwamba ukisikiliza haya mambo usipochanganyikiwa we ujue una neema ya Mungu. Haya ndio usikiliza sasa.
Watu wanapoteza muda hata wa kutafakari kila jambo kwamba hili limetokeaje. Unakaa hivi unasikia sister katekwa, unakaa hivi si padri katekwa, unakaa hivi. Nimeona mwingine jana tena nimeona pale, nimeona mtandaoni pale eti katekwa. Mnaangalia mtu kaumizwa anapinga. Hizi ni ajenda maalum. Hii ni michezo. Hii ni michezo. Na hii michezo haijaanza jana. Hii ni michezo haijaanza jana. Kwa Tanzania tuamke. Hizi ni ajenda za watu wenye akili wanaolitafuta taifa letu. Ni ajenda za watu wenye akili. Hii sio mpuzi mpuzi tu hivi. Na mimi nitawapa mifano michache ya kuwatafakarisha tu ili mtafakari. Na bahati nzuri nimeshakuwa wizara mbalimbali, naijua hii michezo.
Haya, huyu ni waziri aliyepewa dhamana ya kuongoza watu na anakiri kabisa kwamba anaijua michezo. Haya bosi, kama unaijua michezo umeshindwaje kuimaliza? Kwa sababu tayari unaijua. Kwa nini mnajua hiyo ni michezo alafu michezo mnafanyia juu ya maisha ya watu? Kwa nini msifanyie hiyo michezo kwenye familia zenu? Au kwa sababu hayafanyiki hayo mambo kwenye familia zenu ndio maana hiyo michezo mnaendelea nayo? Wewe umesema naijua hii michezo. Kama unaijua hii michezo umeshindwaje kumaliza ili Tanzania kiwe kisiwa cha amani, isiwe hivi ilivyo? Hivi unajua kwamba mimi mtoto wangu wa pekee niliyekuwa na mtoto huyu mmoja aliuawa. Unajua hilo? Mmoja aliuawa kwa sababu ya kutaka madaraka. Kwa sababu aliyelalamika alisema nisingefanya hivyo nisingeweza kutosha, kwa sababu baba yake anakemea mabaya yaliyoko kwenye mamlaka. Kwa hiyo mimi huyu mtoto huyu mmoja mpaka nimebaki hivi sina mtoto hata huyu mmoja. Hiyo michezo unasema mnaijua na inafanyika. Kama mnaifanya nyie kama watu wa vyama, hayo mamichezo mnayajua nyie. Na wewe unatusaidiaje sisi ambao tumepoteza watu? Unajua ukiona kuna shoti imeingia mahali, ili kuitengeneza ile shoti usiunganishe na mnati pale pale, lazima ukate.